Na kufuatia kifo hicho cha aliyekuwa rais wa pili wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mzee Aboud Jumbe Mwinyi, viongozi wa kada mbalimbali wamemzungumzia walivyomfahamu katika enzi za uhai wake na kusema alikuwa mtu mwenye hekima na msaada mkubwa katika kila nyanja.
Wakimwelezea mwandishi wetu, viongozi hao wamesema kuwa viongozi wa sasa wanapaswa kuiga mambo mbalimbali kutoka kwake, ikiwemo busara, umahiri wake pamoja na uwajibikaji katika kuijenga Tanzania bora ya sasa pamoja na ya vizazi vijavyo.
Mzee Jumbe busara zake, waige busara zake, hekima zake na maelekezo yake ambayo alikuwa anajitahidi sana kuelekeza jamii kwenye maadili, kuwa na uchungaji wa haki, na kuwa wa kweli katika kila namna, katika utendaji wa kazi, katika uhimizaji wa kazi, katika ujengaji wa nchi vile vile.
Ni kuwa wasikivu na kuwa wanashaurika, kuwa wapole, hasa viongozi wetu hawa tulionao wa sasa hivi ambao mara nyingi wanafuata uongozi kupitia kwenye vitabu, lakini vitabu sawa viweko, lakini na busara na kufuata wa viongozi waliopita ni muhimu sana, kwa sababu wao walituongoza vizuri na bila kufata ule mataifa ya nje sana kwa mambo ambayo mengine huwa yanahatarisha usalama wa nchi.
Katika historia ya Tanzania jina lake haliwezi kufutika. Huwezi ukazungumzia Chama cha Mapinduzi bila kumzungumzia hayati Jumbe. Huwezi ukazungumzia taratibu za uongozi na hasa hasa kubadilishana madaraka Zanzibar bila kumzungumzia Mzee Jumbe. Kwa hiyo historia yake katika tasnia ya siasa za Tanzania imetukuka, haiwezi kusahaulika.
Naam, ni baadhi tu ya wale ambao wameweza kuzungumza na kamera yetu kumwelezea namna gani walivyomfahamu marehemu.